Leo ni Oktoba 7. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya mama yetu wa Rozari. Tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 1571, vita kuu ya Lepanto ilipiganwa dhidi ya kabila la Watakish. Ushindi wa bara la Ulaya dhidi ya maadui hawa uliilinda dini ya Kikristo. Inaaminika kuwa ushindi huu ulipatikana kwa maombezi ya Bikira Maria. Kwa hiyo Papa Pio wa tano alianzisha kumbukumbu ya Bikira Maria wa Rozari Takatifu tarehe 7 mwezi Oktoba. Ibada ya Rozari Takatifu ilianza kipindi cha Mtakatifu Dominiko, mwanzilishi wa shirika la Ndugu Wahubiri katika karne ya 13, ambaye alipata ufunuo katika maono ambayo Bikira Maria alimtokea na kumfundisha namna ya kusali rozari. Ibada ya rozari imeenezwa sana na shirika la Wadominikani mwaka 1475. Kwanza ilikuwa ni nchini Ufaransa na baadaye katika bara lote la Ulaya. Ibada ya rozari takatifu ilithibitishwa kuwa sala rasmi ya kanisa na Papa Leo wa 10 mwaka 1520, na akatangaza mwezi wa Oktoba kuwa mwezi wa Rozari Takatifu. Kumbukumbu hii iliwekwa rasmi katika kalenda ya liturujia mwaka 1716 wakati Mfalme Eugene alipopata ushindi muhimu dhidi ya maombezi ya Bikira Maria. Mafungu hayo ambayo kwa sasa ni 20 ni ufupisho wa vipindi vya mwaka wa liturujia, yakielezea kwa ufupi ukweli wa imani ya Kikristo. Neno rozari kwa Kilatini maana yake ni taji la mawaridi au kitanda cha mawaridi. Chimbuko la sala hii ya rozari ni utaratibu wa zamani wa sala za kila siku ambazo Mkristu mwenye majitoleo binafsi alisali kwa ajili ya nia binafsi, ambapo alisali Baba Yetu 150 na Salamu Maria 150. Utaratibu wa kusali rozari tunaoutumia siku hizi ni ule aliyotufundisha Mtakatifu Dominiko, ambao tunasali makumi 20 ya Salamu Maria kulingana na mafumbo ya wokovu wetu, ambayo ni mafumbo ya furaha, kupashwa habari Maria kuwa atamzaa Yesu Kristu Bethlehem, Maria kumtembelea Elizabeti, kuzaliwa kwa Yesu Kristu Bethlehem, kumtolea Yesu hekaluni na kumkuta Yesu hekaluni. Matendo ya uchungu ni kutoka jasho la damu, kupigwa mijeredi, kutiwa kichwani taji la miba, kubeba msalaba na kusulubiwa na kufa msalabani. Matendo ya utukufu yanafumbatwa na kufufuka, kupaa mbinguni, kuwashushia mitume Roho Mtakatifu, kupalizwa Bikira Maria mbinguni na kutawazwa kuwa malkia wa mbingu. Na matendo ya mwanga ni kubatizwa mtoni Yordan, kugeuza maji kuwa divai, kuhubiri habari za ufalme wa Mungu, kugeuka sura na kuweka Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo Papa Pio wa 12 anasema sala ya Rozari Takatifu inayo nguvu ya kumwangaza na kumtakatifuza yule anayeisali, kwa kuwa Maria ni mwombezi wetu mkuu kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo rozari ni sala nzuri inayoanza na kusali kanuni ya imani ya mitume. Baadaye inafuatiwa na Baba Yetu na Salamu Maria mara tatu na Atukuzwe Baba. Kila fungu 10 la Salamu Maria Linatanguliwa na Baba Yetu na linamalizia na Atukuzwe Baba, na hivyo kuonesha wazi ukuu wa sala aliyotufundisha Bwana wetu. Atukuzwe Baba inafuatiwa na ile sala ambayo Bikira Maria aliwapa watoto wa Fatima mwaka 1917. Walisali mara baada ya kila fungu 10 la Salamu Maria. E Yesu, tusamehe dhambi zetu, utuokoe na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako. Kila baada ya mafungu matano ya Salamu Maria 10, tunasali ile sala ya Salamu Malikia. Hivyo kwa kutafakari Rozari Takatifu, utagundua kuwa Maria ana nafasi ya pekee katika wokovu wa mwanadamu kwa kuwa ni mama wa Mungu. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Oktoba 7, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya mama yetu wa Rozari Takatifu. Bikira Maria mama yetu wa Rozari Takatifu, utuombee.